Mimi namjua vizuri sana yule kijana. Namjua kwa sababu hata walipokuwa wameanzisha ile kundi la Friends of Simba, mimi wakati huo nikiwa mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam. Walishirikisha sana. Yaani ni vijana wangu ile kundi la Friends of Simba. Hata mimi nilipokuwa mwenyekiti walisaidia sana mpaka nitoka madarakani. Kusajili, sijui jezi, sijui kila kitu walikuwa ni Friends of Simba sana tena. Kwa hiyo ndio maana mimi nawapenda sana na mpaka leo na wao na mzee wao wananipenda. Sasa yule Kajula alikuwa Friends of Simba. Unaelewa eh? Alikuwa ni Friends of Simba. Katika kundi la Friends walikuwa 100 wale. Ukiacha wale watano ambao walianza anza kina Wambura, kina Magori, kina Mlamwa, lakini baadaye wakaja wakafika mpaka 100. Ushaelewa? Ndio kina Kajula hao. Na wakati ule anafanya kazi NMB, nadhani kwa afisa masoko. Yuko vizuri kwa sababu yeye ni mtu wa masoko. Unaona eh? Maana yake kuhakikisha kwamba Simba inapata pesa najiendesha na nini, yuko vizuri. Sasa na pia lugha, unajua eh? Kwa sababu yeye anadili na Watanzania. Unaona eh? Kwa hata lugha ile ya Kiswahili ndio ambayo inawafanya yeye afanye mawasiliano na Watanzania wote kwa zile shule ambazo anazifanya. Kwa hiyo ndio mambo kimataifa huko. Lakini yuko vizuri, hana matatizo, ni mtu mwenye imani, mwenye huruma, ni mtu unaongea naye, hana malingo, hana nini. Kajula yuko vizuri sana.
Japo watu wanamtaja kwamba ameingia katika nyakati ambazo Simba haijawa na mafanikio mazuri, jambo ambalo linamfanya watu wamuone kama ni CEO ambaye hajafanikiwa.
Hapana. Unajua kwanza tumemchukua kwa ajili kuifanya Simba kupata pesa. Nadhani ndio lengo la uongozi hilo. Na tumeingia mikataba na makampuni mengi tu kupitia yeye. Hata juzi na Vodacom hapa unaona. Tumekwenda mpaka kutangaza utalii huko, unaona. Yaani yote mipango yake yeye tu. Dunia inatuona, rais wa nchi anatuona kama Simba nao. Juzi tumekwenda kule Mikumi. Tumezungumza na Simba kama wawili hivi. Hamjambo, wanaitikia hivi.
Simba
Simba kabisa. Lakini nilikuwa naangalia vizuri, si akanilukia, lakini wanaitikia hivi. Kasema unaona?
Simba wanamuona Simba mwenzao pale.
Maana Kajula unaona jamaa zetu hao, unaona? Lakini mtelo ulikuwa nao, lakini isipokuwa nikiwa wenyewe wanaitikia kama yes. Unaona? Kwa hiyo yote katupeleka nani? Kajula katika mipango ile ya kuhakikisha Simba na kutangaza utalii nchi nayo ipate pesa. Yuko vizuri kusema kweli. Unaona? Simba kama unasema tumeingia, ameingia katika wakati ambao Simba inafanya vibaya. Sawa, lakini kwa eneo lake yuko vizuri tu, kwa eneo lake. Maana masuala ya mpira ni mambo mengine haya. Unaona?